Hapa tunajiandaa na safari kuelekea mjini Manungu kwa ajili ya mechi yetu ya kukamilisha raundi ya kwanza, mechi na Mtibwa. Tunajua ni mechi ni ngumu, lakini of course timu yetu ni nzuri. Tuna imani kabisa tutatoka na ushindi, pamoja na mechi ni ngumu na mazingira ya kule yalivyo, lakini na imani tunatoka na ushindi. Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo naambia mashabiki wenzangu tujazane kwa wingi Manungu kuigia support timu yetu, lakini kingine kikubwa zaidi tusiingie na matokeo. Tusiingie na matokeo, tuingie kwenda kuipa support timu yetu, tushangilie mwanzo mwisho. Mungu yuko pamoja na sisi na inshallah tutapata ushindi. Timu yetu kwa kweli itafanya vizuri kutokana na nidhamu ya wachezaji. Wachezaji wana nidhamu, benchi la ufundi lina nidhamu, wanasikilizana, wanasikiliza makocha, kwa hiyo wako vizuri. Kwa hiyo ndio maana ni wako vizuri, ni kukabiliana na mpira muda wote wakati wote, kwa sababu ni timu iko vizuri kiheshima, kinidhamu, kiusafi, kila kitu. Na tuna imani kabisa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, yani hatuwezi kukosa ubingwa. Ubingwa lazima tunyanyue.
Manungu sisi tushawahi kuwapasua 3-0. Yaani sisi kwa historia na historia nzuri kuwafunga Mtibwa pale Manungu. Na tuna uhakika tunavyoenda tunachukua pointi zetu 3, maana hatuwezi kwenda tukatafuta sare. Yanga haiwezi kutoa sare mara mbili, imetoa sare na Mbeya City inatosha. Lazima mtu apasuke, maisha mengine yaendelee. Tunapoenda kuchukua sema pointi zetu 3, tuendelee na maisha mengine. Timu iko vizuri, bahati nzuri kila kunapokucha majeruhi wanarecover, wanarudi. Kwa ina maana kwamba pale pakuwa pamepungua watu wamerudi, imejaziwa, ina maana kwamba tunazidi kuimarika kwamba Yakuba alikuwa majeruhi karudi, Kibwana karudi, Ushindi karudi. Kwa ina maana timu kila kunapokucha watu wanaimarika. Dickson Job ambaye ana adhabu ya mechi 3 leo ya pili inafuata ya Kagera anakuwa yuko huru. Kwa hiyo anasogea mbele Bangala, Dickson Job akava nafasi yake, shughuli inaendelea. Doctor yuko pale, mzee wa kugonga na nani, shughuli iko pale Fiston Mayele. Yaani sisi tunaenda kuchukua pointi 3. Mwaka huu tunatangaza ubingwa kabla mechi 10. Uhakika kuchukua ubingwa huo kabla mechi 10 tunao. Tuna uhakika sababu timu ni nzuri na sisi washabiki tuko tuna morali, wachezaji wana morali, viongozi wanatusaidia. Kama hivi vijana wametangaza kupunguza jezi bei, tunanunua kesho pia, naenda kununua seti 3 za jezi kwa kuvaa na vijana wangu na wanunulia kwa raha wanatufanyia Yanga. Pia utasema Yanga tamu.
Ila na asilimia 99 za kupindua meza.